Asilimia 73.3 ya wagombea wote jimbo la Tarime vijijini. Naomba mjipigie makofi ya nguvu ya kujipongeza. Asilimia 73 katikati ya hii vita, katikati ya huu ubaya wote, sio haba, sio haba. Hao ni wa kwenu. Jamhuri Huru ya Watu wa Singida Mashariki ina vijiji 50. Idadi ya wagombea waliokuwa wanatakiwa ni 50 mara 25, wagombea 1250. Tuliweka sisi wagombea 1225. Hatukupata watu 25 tu, tungekamilisha hesabu 100 kwa 100. Baada ya engua engua na fujo zao, ile engua engua ilikata watu zaidi ya 650. Tumekwenda kwenye rufaa, tumerudisha sehemu kubwa ya wagombea. Hivi ninavyozungumza, Singida Mashariki na wagombea 1168 kati ya 1250. Tumekosa wagombea 82 tu, tufunge hesabu ya 100 kwa 100. Asilimia ya Singida Mashariki ni 93.4. Asilimia 93.4. Bado natafuta jimbo la Tanzania linalotuzidi sisi. Sijaliambiwa bado. Nachotaka kuwaambieni nyie wakwe zangu na shemeji zangu ni kwamba nyie watu ndio mliotufundisha sisi siasa za upinzani. Tumejifunzia kwenu. Mimi nimejifunzia kwenu. Sasa leo wanafunzi inabidi wawe waalimu. Sawa sawa? Inabidi sasa mje kwetu tuje tuwafundishe namna ya kuongeza idadi ya nini? Ya wagombea, ili walimu na wanafunzi wawe sawa sawa. Sasa nayasema yote haya kwa sababu nimekuja na mzee wa Singida Mashariki. Nimemwambia mzee, twende kwa wakwe zangu. Twende ukawasalimie wakwe zangu na shemeji zangu. Uwape salamu za Singida Mashariki. Kwa hiyo nimekuja naye. Wao ndimo nanjo. Nanjore. Sawa sawa. Wasalimie hao wakwe zangu hapa. Takushikia.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wao wanasema sijui Yesu asifiwe. Mnaonaje hapo? Habari za hapa? Hamjambo wote? Vipi uchaguzi unaendaje? Eh? Kama kwetu. Eh? Huyu ni kijana wangu. Vile vile ni mgombea, ni mzuri tunayempenda. Sasa nataka niwasalimie wote kwa habari ya uchaguzi. Uchaguzi sisi kwetu umeenda vizuri. Jinsi mnavyosikia kwamba wanaanguliwa, na kwetu vile vile ilikuwa vile. Ila tu mwamba kama huu umefanya kazi mpaka sasa hivi wamerudishwa kiasi kikubwa mno. Eh? Kwa hiyo na nyinyi nataka mkae jinsi ninavyokaa mimi kwangu. Eh? Mwakani tuwe tumeendelea, tupate diwani, tupate mbunge. Eh? Rais si huyu hapa? Rais huyu hapa. Kwa hiyo tunataka tupate diwani, la kwanza tupate mwenyekiti wa kijiji, alafu tupate mwenyekiti wa kitongoji na halmashauri zake. Alafu vile vile tumpate mbunge, tumpate diwani. Vitu vingapi? Mnavifahamu hivyo kweli au nini? Kwa hiyo asanteni sana jamani. Sina mengi ya kuongea mimi.
Asante, asante wote.
Asante sana. Sasa ndugu zangu, tumekutana leo kuzungumza habari ya uchaguzi. Na miaka yote ambayo tumefanya mikutano ya kampeni hapa Nyamongo na hapa Nyangoto, huwa tunafanyia katikati ya mji wenu. Leo nimekuta uwanja wetu wa mikutano, uwanja wetu sio wa kwao. Tumekuta uwanja wetu unalindwa na madifenda ya mapolisi wenye silaha, wenye mabomu, ili tusifanye mkutano kwenye uwanja ambao mimi nimefanya mikutano hapa tangu mwaka 2004 kwa miaka 20. Leo unalindwa na mapolisi wenye silaha ili tusifanyie mkutano hapa. Nataka wajue, manake nyie mnafahamu, wanaofanya hivi hawajui. Hawajui Nyamongo, hawajui Nyangoto, hawajui Tarime. Hii Tarime sio ya CCM. Hii Tarime sio ya nini? Tumewapiga tangu 2005. Nasema uongo? Tangu 2005 CCM ya Tarime ni CCM ya mapolisi, ni CCM ya watendaji, ni CCM inayotegemea mabavu tu. Sio CCM yenye ridhaa ya wananchi wa Nyamongo na wananchi wa Tarime. Ndio maana hawawezi kuruhusu tupimane nao nguvu kwenye uwanja ule. Wao wamesomba watu jana mkoa mzima, mkoa mzima, ili wafikishe hao waliowaleta hapa, imebidi wasombe mkoa mzima. Na mkutano ni wa waziri mkuu msaidizi, sijui mnaibu, sijui kitu gani. Sasa twende taratibu. Mkutano wa naibu waziri mkuu au kaimu waziri mkuu inahitaji wasombe mkoa mzima wa Mara ili wajaze uwanja wa kijiji cha Nyangoto. Sisi tukija tu sisi Chadema tunahamisha Nyamongo tunaileta hapa. Hatupaki mtu yeyote kwenye lori wala kwenye bodaboda wala kwenye rikwama. Watu wanakuja kwa miguu yao. Hii ni Nyangoto peke yake. Hatujaenda Nyamwaga, hatujaenda Kemakorere, hatujaenda Sirari, hatujaenda Tarime mjini. Nyangoto na Nyamongo imekuja kutusikiliza kwa sababu hii Nyamongo na Nyangoto ni ya watu wa haki. Ndio maana inakuja kusikiliza mkutano wa chama cha haki, wa chama cha wanaopigania haki. Asiyepigania haki huyo sio wa kwetu. Asiyepigania haki huyo sio. Mmekuja hapa kwa sababu mnajua sisi ni watu wa haki, na mmekuja hapa kusikiliza ujumbe wa haki. Chama kinachotegemea mapolisi, mabomu, bunduki, vitisho, Chama mfu kinabebwa bebwa tu, wanabebwa bebwa tu, sawa sawa. Sasa nilitaka niseme, nilitaka niwaambie hao waliowatuma hao mapolisi watuzuie kwamba mtazuia uwanja, hamtazuia Nyamongo kuja kutusikiliza. Mnaweza mkazuia uwanja, Nyamongo yote imekuja hapa, kwa sababu hatufuati uwanja, tunafuata ujumbe wa haki. Tunafuata ujumbe wa haki.